Kuiga kwa kupata maendeleo. Mimi wakati wote nasema ni muhimu sana. Kujenga wivu wa maendeleo ni muhimu pia. Kama wenzetu wanafanya hilo na inawezekana ilete athari kwenye pato la serikali na mwenendo wa nchi, kwa nini na sisi tusiige? Private sector, haya mnayotushauri haya, nataka niendelee kuhakikishia kwamba serikali yetu hii inaongozwa na Samia ina dhamira kwenye hili kwa 100%. Haya makampuni yote unaona Group 66 ni makampuni ya raia, lakini serikali imeweka mkono, imewatafutia mtaji. Sisi tunachokosa ni uaminifu tu. Na mbali ya uaminifu, commitment hatuna. Niwaambie kitu, serikali yetu ya awamu ya 5 ilitoa fursa kwa wajenzi wa Tanzania. Tukawapa barabara moja ya kilomita 50 inatoka pale Butiama inapitia Nyamuswa pale, alafu inaenda junction inakotoka barabara ya Bunda kwenda Mugumu. Walipewa barabara mwaka 2016. Mimi nimeenda mwaka 2018, wana kilomita 2. Wakati mwingine unapofanya jambo kwa nia njema unasema hebu kaeni. Kwanza walianza kuunda umoja wa watu 7. Wakakimbia kimbia, wengine kila mmoja akatoka. Kila mmoja akatoka, akabaki acha watu hao wawili. Kazi ilikuwa haziendi. Pesa ipo, mitambo si wanayo, lakini wamewezeshwa. Hili tunachokisema. Kwa tuna lack commitment. Lakini pia unapopata fedha kama mtaji wa hiyo, usiweke matumizi mengine. Kwanza nenda kwenye malengo, jenga barabara ikamilike, na kama ukijenga kwa wakati faida ipo tu. Sasa unapewa capital alafu unaila. Jioni uko kwenye stuli ndefu, hujanunua lami. Kesho ushatoka Musoma huko Dar, Coco Beach. Kwa hiyo lazima tu change behavior. Kila mmoja awe committed kwenye jambo ambalo unaona kabisa italeta manufaa kwako na familia yako, lakini kwa taifa pia. Hili ndio tatizo kubwa. Kuimarisha ushirikiano wa sekta ya umma na sekta binafsi kwa maendeleo endelevu. Kauli hii awali ya yote inaakisi dhamira ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukuza sekta binafsi, lakini pia kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kauli mbiu hii pia ni mwafaka kabisa, kwani sote tunafahamu kwamba kongamano la biashara na uwekezaji na mkutano mkuu wa 21 wa wanachama wa taasisi binafsi ni jukwaa muhimu ambalo huwaleta pamoja sekta ya umma pamoja na sekta binafsi katika kujadiliana namna mzuri ya kukuza sekta binafsi, lakini pia kuimarisha ushirikiano baina ya sekta hizi mbili. Kwa hiyo haya yote haya ni maelekezo ambayo rais wetu ameyatoa kwa msisitizo, na maelekezo haya nirudie tena kwamba yanaonyesha dhamira ya dhati kwa vitendo kuhakikisha kwamba biashara nchini inakuwa, sekta binafsi nayo inakuwa, na kutaka pia tuhakikishe tunakabiliana na changamoto zilizopo kwa pamoja. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba serikali yetu inayo dhamira ya dhati kabisa kusupport Watanzania mnaoanzisha kampuni. Kwa nini leo tupokee kampuni za nje? Kwa nini na sisi tusipende nje? Idadi ya kampuni za ndani za Tanzania zilizoko nje ni chache sana. Kwa nini tusipeleke kampuni nyingi? Hizo international tender inakwendaje mpaka sisi tukashindwa tulioko ndani? Kwa hiyo haya yote ni maswali ambayo inabidi tujiulize, tupate majibu, alafu tuwe kwenda kufanya maboresho. Tunaposema private sector ifanye kazi yake vizuri na Watanzania wakimbilie hizo fursa, jukumu la serikali ni kulinda hizo fursa. Kwamba Mtanzania anapoingia joint venture na kampuni yoyote ya nje na uwekezaji huko nchini, tunatamani kuona Mtanzania huyu anaendelea kwenda. Labda Akubali mwenyewe kujiondoa kwenye mtaji, sawa, hatuna ubisha, akiamua mwenyewe kujiondoa. Lakini anatamani, lakini anaondolewa tu kwa sababu ya mbinu tu, hiyo hatuwezi kukubali. Na Watanzania tubadilike katika hili.